Ako tayari kupokea. Wakati tunapata somo linafungua sisi kuwa tayari katika nyumba ya Bwana na kupokea neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunaanza na kitabu, fungua kitabu cha Luka. Luka. Hii kanisa ni Faith Believers Church. Kama hujajua pengine wewe ni mgeni, hapa ni Shikangania, headquarter Kakamega. Karibu sana. Fungua kitabu cha Luka kama umepata, tunasoma Luka 2. Tutasoma tu mstari mmoja peke yake, mstari wa 7 wa 8. Alafu tutaenda kitabu cha pili. Baba, na asante Mungu wa majeshi na kuinua kwa ajili ya kila roho ambayo iko mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Napoanza kutafsiri somo la asubuhi utaniongoza. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Ni Luka 2 mstari wa 7 na 8. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Bwana asifiwe sana. Hiyo kitabu inatuambia kwamba wakati unaingia katika nyumba ya Bwana na unaokoka, unavikwa mavazi mapya. Ile mavazi ulikuwa nayo ya kitambo inaondolewa na unapewa mavazi ya heshima. Hiyo mavazi ambayo unapewa ya heshima inakufanya akili yako kurudi kama mtoto mdogo, hautafikiria mambo mabaya sana, maana sasa umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaposema kwamba walimvika mavazi, hata sisi tunapozaliwa kiroho, tunazaliwa kwa kuokoka, kubatizwa. Sasa tunarudi kuwa watoto wadogo, wanyenyekevu, watiifu. Yaani hata mtu akikuangalia anakuona kweli wewe umenyenyekea.
Na katika nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Mungu abariki maandiko. Wachungaji ambao wametumwa kulinda kundi ambayo ni wewe, ni sisi. Na sisi hatuwachungi hatu wakati tumewaona tukiwa nyumbani, tukiwa tumeenda mlimani kufunga, tukiwa tunatembea kwa barabara, lazima tuchunge nyinyi kwa maombi. Tunachunga nyinyi kwa mafundisho. Tunachunga nyinyi kwa kuwatafuta mko wapi. Haleluya. Sasa wachungaji hawawe ati watakutana tu na wewe Jumapili, hapana. Usiku wako na wewe, mchana wako na wewe, kwa shida wako na wewe. Ndio unaona wakati uko na matanga unatuita. Wakati uko na harusi unatuita. Wakati uko na sherehe kwa boma unatuita. Yaani sisi tunawachunga kila wakati. Haleluya. Pigia sisi wachungaji makofi. Kitu ambacho kinafanya uitwe Mkristo ama mtu ambao umebadilika ni matendo yako. Matendo yako ikiwa mazuri, watu wanaona ulikuwa mama vitina ama mzee vitina, umewacha, watajua umebadilika.
Amen.
Ulikuwa msharati, umewacha, wanajua umeokoka, umebadilika. Sasa alipovalishwa hii mavazi, alilewa, walimtunza vizuri sana Yesu, wakamlea kwa njia ya utaratibu, njia ya heshima. Mungu atakulea hivyo ukiokoka, atakutunza vizuri, atakuzingira. Kitu kibaya kikitaka kuja, yeye ndiye atapigana nayo, lakini si wewe mwenyewe. Na ujue katika hii nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana kuna watu aina tatu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuja tu hapa kazi yao tu ni vitina, hata vile nafundisha wasikii. Hata wasikii chochote, atatoka tu hapa na anabaki tu kawaida. Na kuna watu akikuja kila siku anachukua neno moja mbili na ameiweka kwa roho yake inamsaidia. Na kuna mtu alikuja kwa sababu rafiki yake ako hapa. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu ambaye alikuja hapa kwa sababu akitaka kitu fulani anaweza kufikia haraka. Sasa watu wanaenda kwa kanisa na mambo tofauti. Haleluya. Na kuna watu walikuja wakaombewa na shida wakapona, wana haja na maneno mengi. Anakuja tu kushiriki, anasikia neno la Mungu, anaenda nyumbani. Haleluya. Niliwaambia wakati tunavuna mahindi, tulileta mavuno mwezi uliopita. Na wengine bado tunaleta, si ndio? Lazima watu watoke kanisani. Ambia mwenzako, lazima. Wale wako na mapepo, wale wako na mapepo wakiona chakula mpya, wanakuanga tu yani. Akili inaharibika, wanachanganyikiwa tu. Bwana asifiwe sana. Wanafanya vituko.
Nafasi watakuchochea, watakwambia vitisho, watakwambia kuhusu askofu, kuhusu watumishi, mpaka usutuke. Lakini ni mapepo ndio inafanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia watu wabaya kwa kanisa hawakosi wazuri. Na leo watu wa Ijumaa tulielewana kwamba tutafundishana watu wangapi? Nilisema tutafundishana watu 10, sio? Alafu tutawafundisha sasa Injili. Nikamwambia hao watu 10, watu watano ni wazuri, watano wabaya. Bwana asifiwe. Lakini wote wako wapi? Kanisani. Sasa wakati utafika hiyo mafundisho utajikuta tu penye huko we mwenyewe. Hakuna mwenye atakwambia. Sasa saa hii somo letu linakwambia kwamba tumekuja kanisani tunataka kuvalishwa upya. Mambo ambayo tumekuwa tukipitia, mambo ya vitisho, mambo ya nini, leo tunatubu kabla tuanze ibada na tutoke ndani. Haleluya. Najua kila mtu kuna mambo ambayo inakufinya, kuna ugumu umepitia, lakini nataka neema ya Mungu ikushukie. Neema ya Mungu ikutembelee. Unajua kitu inaweza kuja tu ikusutua mpaka uanze, ni nje bana, itakuwaje? Lakini ukiamini Mungu inawezekana. Bwana asifiwe. Tumeona mambo mengi inakuja mazito mpaka mtu anafikiria, hata naenda nini kanisani? Sasa nitafanyaje? Lakini kwa imani unaona tu umepita kwa hiyo maneno tena uko sawa. Sikali kario. Wangapi Mungu amefanyia mambo kama mimi? Mungu atakupitisha tu. Yaani unaona tu uwezi, lakini kwa imani atakupitisha tu. Hata utafunga ndio uanze kusema, ni mimi ama ni mwingine? Ni mimi mtoto wangu amepona? Ni mimi nimepata kazi? Ni mimi nimelipa madeni? Ni mimi nilikuwa, yaani Mungu atakutendea kwa sababu ya imani. Na asubuhi ya leo kila mtu nataka uchukue imani. Ama ndio yule ulikulako tu ukali mpya na bado saa hivi. Haleluya. Hawa watu bado wanasumbua hapa. Viko vinaenda hivi. Sitaenda kwa hiyo kanisa. Mimi nilitoka, yaani utajua. Yaani sasa mimi mwenyewe nimeshawazoea. Mimi nimefanya nini? Ninataka washiriki muwe na hiyo ujasiri. Wazoee. Siku zao zikifika za kuinuka pepe pepe unasema tunakujuana. Haleluya. Tunamjua. Wakati tena itaboa tena tunasema tunakujua. Usiwe na wazo. Yaani wazoee. Bwana asifiwe. Mimi niliwazoea, sina shida. Sina nini? Shida. Kule kwa brand, zoea hao watu. Wako kwa brand, wako hapa Ichukua, wako kwa makanisa yote. Haleluya. Halafu mimi wanashindwa na kitu moja. Mtu anasema huyu bwana yangu ni mbaya, natoka nitaenda kuoleka kwingine. Huyu bibi yangu ni mbaya, nitaenda kwa bibi ni yule, mwanaume ni yule. Sasa utaenda kwa mwingine mgani? Ni yule yule. Kaa tu pale, omba, tulia. Haleluya. Sasa huyu alipovalishwa hizi nguo, unaona vile alijipembeleza na akatulia, yaani kila wakati tu ni kusmile. Na unakuta wewe Mkristo na unapenda kukasirika. Jambo kidogo tu utaongea dunia yote. Utahangaika tu, usumbuke, uongee hata mwenye atakani kusikia asikie, hata kwa barabara. Sasa sijui hii kanisa wewe wananifanya hivyo, wanafikiria. Sasa utaongea tu, utembee. Omba Mungu akupatie utulivu na akupatie ujasiri na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kitabu cha mwisho kwa sababu somo hatukuangi na mambo mengi sana. Na kitabu cha pili, fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka Onyole. Basi kama umepata Kutoka 13, tunasoma kuanzia penyewe.
Kitabu ni Kutoka 13 tunaanzia 1 tukiendelea. Bwana akanena na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo.
Ndio sababu tunaweka siku ya shukrani. Siku ya shukrani inakuanga wiki ya kwanza kwa mwezi. Na hiyo ni maono ilitoka kwa Mungu ya kwamba tupee watu nafasi ya shukrani. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho tulipata ya kwanza kwa mikono yetu, hiyo ni kitu ya Mungu. Tunapeleka kwa madhabahu na tunawacha huko.
Tunaenda anatupea kitu ya pili inakuwa yetu na vingine zinaongezeka zaidi. Haleluya. Sasa usiwe mtu wa kukwamia vitu ya Mungu. Kitu cha kwanza ambacho utapata leta kanisani. Kama ni mahindi usilete yote. Chota ile kiwango iliwekwa, leta. Kama ni ng'ombe imezaa ndama mbili, paki na moja, leta moja. Kama imezaa moja, paki na mama, leta ndama. Mbuzi vile vile, kondoo hivyo hivyo, kuku hivyo, mayai hivyo. Mayai yenye kuku ilitega ulikula, lakini ilikuwa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuku yenye ulianza kufuga ya kwanza umeshamaliza nyumbani. Hiyo kuku ya kwanza ilikuwa ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mshahara yenye ulipata ya kwanza ilikuwa mshahara ya Mungu, ulikula. Bwana asifiwe sana. Sasa ile kitu ya kwanza tunaleta katika nyumba ya Bwana. Na tukileta kwa madhabahu, Mungu anakibariki na vitu zetu zinaongezeka, tunaendelea kupokea. Na tukiendelea kupokea, hiyo ni baraka kwetu.
Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake.
Yaani kuna watu hapa wanakumbuka penye Mungu aliwatoa. Musa akawaambia, kumbukeni siku zile Mungu alipowatoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Yaani ukikumbuka penye Mungu alikutoa na penye amekufikisha na penye uko, shobakonda mashemata enga.
Amen. Amen.
Hata wengine wakaapa wanatushangaza, wanaenda kukombania sokoni. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi mnashiriki kanisa moja. Haleluya. Si ukuje uchukue mwenzako mwambie fulani, kuja tuende kwa Kenneth. Niko na neno na yeye, muende muongeleshe. Kutukanana, kuongeleana vibaya na nyinyi mmeokoka si vizuri. Mnavuja watu wengine wenye wangeokoka mioyo. Bwana asifiwe sana. Chukua mwenzako lika ama umfanyie hivyo. Lakini sisi tunapayuka tu, tunapayuka tu, tunakombana, tunapigana. Hata kwa matuka mambo yetu yuko huko. Haleluya. Sokoni kule hata mtoto wetu kwa shule tumeenda tumepeleka, tulisikia tukisengenya mtu tumepeleka wapi? Unajua huyo mama fulani? Unaona huyo mama fulani? Mama yangu alisema. Haleluya. Wakati wanasema mama yangu alisema, unaona hiyo mambo inaingiaje?
Bye.
Na sisi ni Wakristo tunaenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Kama tunaenda kanisani, Ukristo wetu uambatane na matendo yetu.
Amen.
Ukristo wetu uwe na unyenyekevu na hekima ndani. Tusiwe tu Wakristo, tuwe Wakristo wenye tunajua penye tunatoka na penye tunaenda. Haleluya. Nilikwambia kuna mwaka ingine 1998. Ulishika hiyo maneno ama ulisahau? Niliombea watumishi nikawavalia vile za askofu hapo. Sawa sawa. Na watumishi yani nilikawavalia tu wakaombewa. Na mmoja alikuwa karani. Hii kanisa ilikuwa iko hapa. Ilikuwa ndio inajengwa imefika. Na yeye ndio secretary ako na report zote za hii kanisa. Bwana asifiwe. Alichukua watumishi wote na akaenda. Nao wote nikabaki. Bwana asifiwe sana. Pamoja na huyu na wengine wenye tulikuwa wachache, wakina Patrick Nyapole, wakina Mnala, na Alice Ndenora na Bwana asifiwe sana. Sasa vile tulibaki, hao wakaenda. Kanisa liko aliko. Ndio. Mbona unajibu na roho kidogo? Bwana asifiwe sana. Yaani alichukua tu wote na hizo mavazi na wakae. Na yeye ako na vitabu ya hii kanisa, matoleo, kila kitu. Kanisa liliisha likuisha. Liliisha. Sasa wewe ukiona mtu mmoja wawili wanatoka kwa hii kanisa, please, tafadhali wewe sikia mwito uliokuita na ukae utulie. Kwa sababu watu kutoka watatoka, watu kukuja watakuja, watu kusengenya watasengenya. Kitu nini mtabadilisha kwa hii kanisa? Haleluya. Na wakati sisi tumefuna huwa tunatarajia sasa nani mwenda simu, alafu anakitokea tunamwekea maji, anafanya uenda simu, uenda simu anaenda, sisi tunabaki huko nje. Tena utaona tu. Haleluya. Sasa nilitaka kufunia hili neno washiriki ili wajue, msio mnastuka sana. Ambia mwenzako, mbona unapenda kustuka?
Kwanza kuwaombea na wametoka wote na kanisa imeanza kujengwa, ungefanyaje? Ungefanyaje? Mimi sikusutuka, nilifunga siku 7, nyinyi mkakuja na mkajenga. Kitu ambacho kitafanyika kwa maisha yako, usiwe unasutuka. Enda kwa magoti. Uambie Mungu kama hao watu ndio wanafunga hii kanisa na umewatoa. Amen. Ili kanisa ifanye nini? Kama ndio wanavuruga kwaya, amen. Kama ni watumishi ndio wanavuruga watumishi, amen. Na wanaenda mbele. Wewe unasukana nini? Kama ndio wanavuruga youth na wametoka, amen. Bwana asifiwe. Aende kwa amani. Na Mungu amuongoze. Na sisi pia Mungu atuongoze. Hiyo utakuwa na wasiwasi na Mungu. Nitamsahau. Wangapi wanakuja kuomba mtu? Bane, esi bane fulani hapo na bane. Kama ametoka kwa hiyo kanisa bane. Bado Mungu huyo mtu alikusaidia pengine na pesa yetu ya hapa. Nafikiria mimi ni kipofu.